Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Wakati lile tukio la 707 The Great Gatsby likisubiriwa kwa hamu sana tarehe 7 ya mwezi wa 7, namaanisha ni siku ya kuzaliwa ya mama yake mzazi Diamond Platnumz na mpenzi wake, maana nikasema bibi mama yake mtarajiwa ambaye anatokea 254, na maanisha bi dada Tanasha Donna. Bana, huku pia Diamond akijiandaa katika show kali ambapo amesema kwamba usiku wa leo atakuwepo Simiyu kwa ajili ya kujaza ule uwanja wa halmashauri na anaelekea hivi sasa yuko njiani, lakini kuna vitu vingi sana vimeweza kuibuka huko nyuma. Bana, unajua ni vitu gani? Cha msingi ni kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimJR_255, na itakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukigonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Bila shaka kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, hicho ni kitu cha msingi zaidi na zaidi. Bana, tunafahamu kwamba Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz ni watu ambao walikuwa ni washikaji sana way back, na ilikuja sintofahamu wakaweza kuzinguana na mwisho siku kila mtu akafuata yake. Of course tunafahamu hivi sasa Ommy Dimpoz yuko karibu sana na msanii ambaye anafahamika kama jina la King Kiba ama Ali Kiba, na huyu pia ni nguli wa muziki wa Bongo Flava na ni mtu ambaye pia anashindanishwa sana na upande wa pili, namaanisha Diamond Platnumz. Watu wakasema Ommy Dimpoz ameenda kwa Ali Kiba ili kumteketeza Diamond Platnumz, lakini haikuishia hapo. Ugomvi mkubwa ulitokana na sababu ya kuwa ni Ommy Dimpoz kumtukana ama kumtania Diamond kwamba ametoka na mama yake na issue kama zile pale. Of course kuna story ambazo zilikuwa na trend sana kipindi fulani hivi kwamba Ommy Dimpoz anatoka na mama mzazi wa Diamond Platnumz, na ilifika mahali mpaka wasanii wengine wakubwa wakaingilia na swala likaisha kama ilivyokuwa. Lakini pia haikuishia hapo. Speaking of Ommy Dimpoz kutoka na mama yake mzazi Diamond Platnumz, namaanisha mama Dangote, Ommy Dimpoz alishawahi kutoka kimapenzi na bidada ambaye alitoka kimapenzi pia na msanii huyu hapa, namaanisha Diamond Platnumz. Bidada yule pale ni bidada Wema Sepetu, na watu wakasema kwamba anataka kumwangamiza vilivyo. Of course tunafahamu kwamba Wema Sepetu alikuwa anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz na mwisho wa siku akaachana, Ommy Dimpoz akashika usikani. Huo ni uadui ambao uliweza kukaribishwa ama ulisababishwa na vitu hivyo hapo. Lakini hivi karibuni tumeweza kumuona Ommy Dimpoz ametoa ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la One and Only. Of course ngoma yake ni ameshirikishwa kutoka nchini Kenya na bidada ambaye anafahamika kama jina la Pink Music. Of course ngoma ile pale inaitwa One and Only na inafanya vizuri sana. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba kuna siku Ommy Dimpoz aliweza kujirekodi video, naweza nikasema katika ukurasa wa Insta story aliweza kuposti ka video ambacho yuko na bidada Zari the Boss Lady. Lakini haikuishia hapo, story ikawa ndefu sana na mwisho siku akaja akaposti picha ambayo yuko na bidada Zari the Boss Lady na akaandika hashtag one and only link on my bio, na akaishia kwa kukonyeza emoji akamtagi bidada Zari the Boss Lady. Picha ilipigwa na Akothee Kenya. Of course unamfahamu bidada yule pale. Sasa katika comment section ama sehemu ya comment section tukaona watu kibao wameweza kushtukia ama wameweza kushuka katika kipande kile pale na kusema kwamba imekuwaje, mbona Ommy Dimpoz na bidada Zari the Boss Lady tena? Inamaanisha haijaishia hapo kwamba Ommy Dimpoz alitoka na bidada Wema Sepetu hapo nyuma mara baada ya Diamond kuachia usikani. Hivi sasa tena hadi kwa Zari. Mtu wa kwanza kucomment alikuwa ni Idris Sultan. Tunafahamu Idris ni mtu mwenye utanutani sana. Aliandika kwamba Zari Mpozi, ala, yani kama aliunganisha jina la Zari na Dimpoz, yani Mpozi jina la mwisho la Omari Nyembo kama Ommy Dimpoz, na akaunganisha kama Zari Mponzi na ikaishia kusomeka hivyo huku akiishia kucheka. Bana, Zari akaja ka reply chini ya Ommy Dimpoz, I mean chini ya Idris Sultan, na akasema imependeza balaa. Bidada Zari naye hakuishia hapo, akaandika one and only na ishi kwa kuishia kucheka. Bana, tunafahamu kwamba Soudy Brown ni timu fulani hivi. Of course Sudi naye akasema ehe, kwako mwalimu Kashasha, hii tuiteje? Bana, hicho ni kitu ambacho kimeweza kutrend sana, kuachilia mbali comments za mastar ama masuperstar hawa hapo mbalimbali. Kuna watu ambao ni mashabiki wa watu hawa pia wameweza kuingilia kati na kutupisha comment yako. Huyu anaitwa Haya anasema kwamba leo umeua watu kwa kweli, sema na kubaligi sana yani. Yani anasema kwamba leo umeua watu, sema mimi nakukubaligi sana yani. Umekosea hizi picha, ungeziposti tarehe 7 jamani. Tarehe 7 ni lini? Tarehe 7 ambayo ni siku ya kesho, na maanisha kwamba kutakuwa kuna Sherehe moja pale ama party pale Mlimani City ambayo tunafahamu tarehe 7 ni siku ya kuzaliwa kwa mamake Diamond Platnumz na mchumbake ama baby mamake Tanasha Donna. Kwa kuna party, hamna kiingilio, kiingilio ni mavazi yako tu, dress to impress. Na Diamond mwenyewe aliweza kushusha ama kutaja kodi za kuingilia pale Mlimani City ni wewe tu. Of course kutakuwa kuna picha na sehemu nyingi kibao nzuri ambazo ni za kupendeza. Of course wewe unalichukuliaje hili swala la Ommy Dimpoz kurithi mabibi mama wa Diamond Platnumz ama kuposti picha hizi hapa? Je, ni anamuumiza Diamond Platnumz ama kuna kitu kati yao hawa ambacho kifupi hata si hatukifahamu? Eh bana, usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu comment section, kutupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Kwa upande wa Bidada Zari the Boss Lady, unaweza kumshauri nini Bidada Zari the Boss Lady? Of course tunafahamu Bidada Zari ni baby mama wa Diamond ambaye ameweza kumzalia Diamond Platnumz watoto wawili, na tunavyosema kwamba ameweza kumzalia Diamond Platnumz watoto wawili, kibongobongo kuna Hamisa Mobetto, nchini Kenya tunaambiwa Tanasha naye ni mimba. Kwa ile East Africa inakuwa tayari imeunganishwa vizuri sana ilivyo yani. Eh bana, mimi sina cha kusema zaidi, usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu comment section, kutupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. As I told you before, utakuwa umetisha kinoma na kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani Slimdr_205. Itakuwa imekaa kizazi sana. Eh bana, mimi nawapenda kinoma noma, usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye. Ciao.